Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam atmani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajmain wa man istanna bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Fadhila ama umuhimu wa Qiyamul layl. Kama tunavyofahamu, Qiyamul layl ina fadhila nyingi hapa duniani na akhera, kwani huondosha dhiki na machafu na maovu yote, na huwa ni nuru kwa yule ambaye amejikita hapa duniani katika kuisimamia swala ya usiku. Hata Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Muzammil aya ya kwanza mpaka ya 4, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil, ewe uliojifunika maguo, qumil laila illa qalila, simama usiku kucha na ufanye ibada au muda kidogo, nisfahu au inkus minhu qalila, nusu yake au punguze kidogo, au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, au uzidishe na usome Qur'ani vilivyo. Hii inatuonyesha wazi kuwa kwamba Qiyamul layl ni swala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitilia mkazo zaidi, kwa sababu kutokana na faida nyingi ambazo zinapatikana ndani yake. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake maarufu kutoka kwa Amr bin As radhiallahu anhuma ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Amr bin As radhi Allah zimshukie juu yake amesema, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, qala, amesema man qama bi'ashri ayat, yule ambaye atasimama kwa aya 10, yani katika usiku akasimama akazisoma aya 10, lam yuktabu min alghafilin, basi hataandikwa katika watu ambao wameghafilika. Waman qama bimia, na yule ambaye atasimama kwa aya 100 katika usiku akasoma aya 100, yuktabu min alqanitin, basi ataandikwa ni miongoni mwa watu alqanitin. Alqanitin ni watu ambao wenye kumtii Allah. Waman qama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema waman qama bi alf, na yule ambaye atasimama kwa aya 1000, yani akasimama usiku akasoma aya 1000, yuktabu min almukantarin, basi ataandikwa ni katika watu ambao almukantarin. Almukantarin ni watu ambao wenye hadhina ya masawabu, thawabu zilizo nyingi ambazo zimekithiri. Na kama tunavyojua hapa duniani matajiri ni wale ambao wana magari makubwa, majumba na vitu mbalimbali ambavyo vinawajulisha kwamba hawa ni matajiri. Na maskini ni wale ambao hawana chochote. Lakini tajiri mbele ya Allah ni yule ambaye ana thawabu nyingi, ndio hii iliyokusudiwa almukantirin. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min almukantirin wa an yaj'alana min alqanitin wa alla yaktubna min alghafilin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.